State House kulikuwa kunapendeza sana. Nilipatiwa nyumba na gari ya V8. Nilikaa kwa starehe, niliona kama ni mbinguni. Niliambiwa niende kwa meza ya kukulia. Kulikuwa na chakula tofauti tofauti. Nikasema ninataka kukaa karibu na Uhuru. Nikaulizwa nitakula chakula gani? Nikasema nitakula chakula iliyofanana na Uhuru. Uncle Uhuru alisema anataka pilau na kuku, alafu atelemushe na maziwa iliyo baridi. Nami nikasema hivyo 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 tu. Chakula hiyo ilikuwa tamu sana kama asali. Nikashiba tena sana, nikashindwa kutembea. Uncle Uhuru akasema, Uncle Uhuru akachukua juu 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 sana, akanitembezea State House. Kulikuwa kuna memeta kama nyota ya anga. Uhuru na kuomba utusomeshe hadi chuo kikuu na utupatie kazi katika serikali. Ujenge wazazi wetu nyumba nzuri, alafu mjenge kanisa iliyo kubwa. Na uwape nyumba na utupe pesa nyingi, na Mungu atakubariki. Asante.